Watu wengi wamekuwa wakitamani kuwa na dimples kwa sababu dimples zimekuwa zikichukuliwa kama ni kitu cha urembo au kitu ambacho kinaongeza mvuto kwa mtu. Kwa hiyo wanahisi wakiwa nazo watakuwa warembo zaidi na wenye kuvutia. Dimples ni vishimo vidogo ambavyo huwa vinapatikana kwenye ngozi na mara nyingi huwa inatokea kwenye mashavu, kidevu na chini ya mgongo. Lakini dimples maarufu zaidi ambazo huwa zinawatokea watu wengi ni zile za kwenye mashavu, na zinaweza kutokea katika mashavu yote au moja tu, na huwa inajitokeza wakati wa kutabasamu au kuzungumza. Kwa tafiti zilizofanyika mpaka sasa, takribani asilimia 20 mpaka 30 pekee ya idadi ya watu duniani ndio wana dimples, idadi ambayo inawafanya watu wenye dimples wawe ni wa kipekee zaidi duniani. Katika tamaduni nyingi, dimples inachukuliwa kama ni ishara ya uzuri au urembo na bahati, na watu wengi sana huwa wanatamani kuwa na dimples kwenye nyuso zao. Wengine hata udiriki kwenda kufanya upasuaji ili waweze kupata dimples. Sasa kumekuwa na swali kuhusiana na hizi dimples ambalo watu wengi wameshindwa kulipatia majibu yake. Ni nini hasa husababisha dimples? Nafikiri hata wewe ambaye una dimples ungependa kujua hizo dimples zako zimesababishwa na nini. Dimples kwa asilimia kubwa huwa ni za kurithi, ingawa si kwa watu wote. Na wakati mwingine unaweza usiwe na dimples wakati wa kuzaliwa, yaani usizaliwe nazo, lakini zinakuja kuonekana baadaye kabisa ukishakuwa. Na pia inaweza kuwa kinyume chake, unakuta mtoto akiwa mchanga anakuwa na dimples, lakini kadiri anavyokuwa zinapotea. Hii ni kwa sababu ya mkusanyiko wa mafuta unaokuwa katika uso wa mtoto. Lakini watoto kadiri wanavyokuwa unakuta hizo dimples zinaondoka. Hii ni kutokana na kukua kwa misuli ya uso. Sasa hizi dimples za kwenye mashavu huwa zinatokea vipi? Dimples hizi huwa zinasababishwa na tofauti ya ukuaji katika misuli ya uso ambayo inaitwa zygomaticus major. Misuli hii huwa inahusika katika sura ya uso na husaidia pembe za mdomo kuinuka pale unapotabasamu au kucheka. Sasa kwa hawa watu walio na dimples, hii zygomaticus huwa inajigawanya katika vifungu viwili tofauti vya misuli. Na mgawanyiko huu katika misuli kitaalamu inaitwa double zygomaticus major, ambapo hupelekea kutokea kwa vishimo pale mtu anapotabasamu au kuongea. Na watu wanaweza kuwa na utofauti katika muonekano wa dimples zao. Unaweza kukuta mtu ana dimples katika mashavu yote mawili, mwingine shavu moja tu, mwingine dimples zinatokea akiwa anaongea tu, lakini mwingine akiwa anaongea akicheka dimples zinaonekana. Kwa hiyo kunakuwa na namna tofauti tofauti ya utokeaji wa hizi dimples. Na huwa hakuna madhara yoyote ya kiafya mtu anapokuwa na dimples. Dimples nyingine ni zile ambazo zinatokea katika kidevu. Hizi husababishwa na muunganiko usiofaa katika taya za chini, au niseme mpangilio ambao sio sahihi katika taya za chini. Sasa upungufu huo unachukuliwa kuwa dimples na huwa hauna madhara yoyote yale kiafya. Kwa hiyo mpaka hapo utaweza kuona kwamba dimples ni mapungufu fulani katika misuli yasiyokuwa na madhara yoyote yale kiafya, na ndio maana watu wenye dimples huwa wanachukuliwa kama ni urembo fulani au kitu fulani cha kuvutia. Sasa kumekuwa na suala ambalo limekuwa likitokea hasa katika miaka ya hivi karibuni. Watu wamekuwa wakienda kufanya upasuaji ili na wao wawe na hizi dimples. Upasuaji huu unajulikana kama dimpleplasty. Hii ni aina ya upasuaji unaofanywa ili kutengeneza vishimo kwenye mashavu. Kinachofanyika huwa wanakata nyama kidogo ndani ya shavu, halafu wanashona kuanzia kwenye msuli hadi kwenye ngozi. Na mshono huu huwa unayeyuka wenyewe Yaani zile nyuzi huwa zina dissolve kwenye nyama. Baada ya hapo, kidonda kikipona huwa kinatengeneza kovu kwenye tishu upande wa ndani na kusababisha vishimo mtu anapoongea au kucheka. Hicho ndicho kinachofanyika. Katika upande wa unajimu, dimples inawakilisha baraka ya nguvu fulani, na mtu mwenye dimples huwa ana uwezo wa kuvutia sio tu watu wa jinsia tofauti, bali ana uwezo wa kuvutia watu wengi kwa ujumla. Pia inasemekana kwamba watu wenye dimples huwa wanasikiliza watu wa nje zaidi kuliko wapenzi wao. Ni marafiki wazuri, lakini pia huwa wana matatizo ya hasira, yaani milipuko ya hasira za mara kwa mara. Watu wenye dimples ni watu ambao huwa wanakosa utulivu katika kazi. Yaani unaweza kukuta wakati mwingine anajisikia kufanya kazi fulani, na muda mwingine kazi hiyo hiyo anakuwa hajisikii kuifanya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwake kupata utulivu katika kazi. Pia watu wenye dimples huwa wana muonekano wa kuvutia sana wanapotabasamu, na kila mtu huwa anapenda tabasamu lao. Na kitaalam, vishimo ambavyo hujitokeza mashavuni wakati mtu anacheka au kutabasamu vinajulikana kwa jina la gelasing. Pia dimples huhusishwa na bahati nzuri katika maisha. Na kwa wale ambao wana dimples za chini ya mgongo, pia nazo zinasemekana ni za kurithi, ingawa hakuna utafiti wa kutosha uliofanyika juu ya hilo. Dimples hizi pia huwa zinachukuliwa kama ni ishara ya bahati na urembo, hasa kwa wanawake. Inasemekana kwamba kwa wanawake wenye dimples hizi huwa zinawaongezea msisimko, hasa pale wanapokuwa na wapenzi wao. Sasa watu wengi wamekuwa wakihisi kwamba labda ukifanya mazoezi unaweza kuzipata dimples hizi za chini ya mgongo, lakini ukweli ni kwamba mazoezi hayawezi kuleta dimples hizi, kwa sababu hakuna msuli wowote unaohusika katika utengenezaji wa dimples hizi. Hizi dimples huwa zinatokana na hitilafu katika mifupa ya nyonga. Kwa upande wa kiafya pia dimples hizi hazina madhara kabisa. Zaidi sana zinachukuliwa kama ni kitu cha kuvutia na kinachoongeza urembo kwa mtu husika. Tamaduni nyingi zinaamini kwamba ukiwa na dimples za aina hii basi wewe ni mtu mwenye bahati sana. Na pia kwa upande wa mahusiano inasemekana kwamba dimples hizi huwa zinaongeza mvuto hasa mwanamke anapokuwa nazo. Kwa wale ambao hawana dimples, hiyo haimaanishi kwamba wao sio wazuri au hawavutii. Kila mtu ana namna yake ya kuvutia na kila mtu ana kitu chake ambacho kinamfanya avutie. Kwa hiyo uwe na dimples au usiwe na dimples, bado ukweli unabaki pale pale kwamba kila mtu ana namna yake ya kuvutia.